Yaani baba, mimi hapa sema kweli nilichokuitia ni mume wangu ndani, simuelewi hata kidogo, yaani sielewi ni nini baba.
Kwani yeye yuko wapi?
Yumo ndani.
Hebu muite kwanza. Tuweze tukamwongea mtu kama yuko wapi. Hebu muite.
Yaani baba, nimeshachoka.
Yuko wapi?
Anakuja.
Mama yangu. Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Karibu chuka mzee wangu.
Asante. Habari za hapo?
Ni nzuri mzee wangu. Tunashukuru Mungu tupo. Maisha yanakwenda taratibu, nani huyu mwenye taratibu, nani taratibu taratibu. Sijui za nyumbani.
Nashukuru hawajambo.
Asante.
Mama yako anakusalimia.
Na juzi tuliongea naye kwenye simu, Mungu ananiambia bwana, nimeivisha nani hii? Nani huyu? Nani huyu mahindi? Nani? Nikasema sawa.
Sawa. Ndio mama. Hebu tuendelee. Ndio mama. Umeniita ndio.
Yaani baba, mume wangu usiku kucha, yani ni anatoka nje, yani kutwa nzima, yani baba hatulali, milango anafungua, yani hivi kila saa kila dakika ni mtu wa kutoka nje. Nikimuuza shida nini? Kukojoa. Kila saa baba, kila saa, kila dakika kutoka nje. Sasa hivi baba kaona haitoshi, kaeta humu ndani mpaka makopo.
Mobi.
Abe eti abe na.
Anachosema mkeo ni kweli.
Mimi kwa kweli mzee wangu labda nitoe nani ufafanuzi kwanza, ikianza na shukurani. Nipende kukushukuru kwanza mzee wangu kwa kuja kunitembelea, na nitoe shukurani kwa mimi na familia yangu tuliokuwa nayo hapa, tukisema asante sana kwa kuja kututembelea. Na mimi na mke wangu leo tumejaribu kukaa na tukafikiria utengeneze chakula kizuri kidogo baba yangu, na tuseme tu tunatoa pongezi za dhati kwa wewe kufika hapa, na mama pia tunamshukuru kwa sababu umemwakilisha. Labda ndo ningesema hivyo tu.
Hebu tuende kwenye point. Umemsikiliza mkeo?
Na hiyo ya nani hiyo, ndo nilikuwa nakuja sasa hapo. Nilikuwa nakuja kwamba kutokana na wewe ulivyonisomesha na ni shukrani kwa kweli. Ni sasa naam.
Mobi, hebu tuende kwenye point. Umemsikiliza hoja ya mkeo, umeisikiliza?
Asi hiyo hoja
Anachokilalamikia umekisikia?
ni hoja hiyo kusema kwamba ni kweli, hiyo ni kweli. Mimi kwa kweli jamani, yani hasa usiku dakika 5 ni nyingi, lazima nikajisaidie. Haja ndogo. Dada, haja ndogo. Ukifanya hivi haja ndogo. Ukilala ubavu ukijigeuza haja ndogo. Sasa huyu anacholalamika hajajua kama mimi nimerogwa. Mimi jamani nimerogwa. Namwambia mke wangu vumilia. Mimi mpaka sasa hivi niko kwenye maombi mazito. Nikimaliza maombi takuwa ntarudi kama awali.
Kwa kweli usichokijua ni sawa na usiku wa giza.
Mimi kwa kurogwa.
Hebu nisikilize. Usichokijua ni sawa wa giza.
Na usiku wa nani wa giza. Usiku wa giza.
Na hiki ndicho kinasababisha watu wengi tunakufa kwa kuhisi. Swala la kukojoa mara kwa mara si ugonjwa wa kurogwa. Hiyo inaweza ikawa aidha tezi dume au kisukari. Mambo mawili yanaweza kawa yanakusumbua. Ulishaenda hospitali?
Nilienda nikapima, wakasema ngowe bana una sukari. Nikasema sasa hii sukari.
Sasa kama walishakwambia una sukari, umerogwa na nani sasa? Sukari huwa wanaroga
Hiyo kukojoa kojoa hiyo. Asiyo mara kwa mara, mara kwa mara mpaka nikaona mke wangu mpaka tunaanza kununiana ndani kwa sababu ya kutoka toka nje usiku. Basi nikachukua nani duguria nikalikata nikaweka nani ndani.
ndani.
Kwa hiyo na wagana sifungue tena mlango sasa hivi ni ndani kwa ndani.
Sasa nisikilize, sio kurogwa, sio kurogwa.
Self container.
Kisukari na ugonjwa wa tezi dume Swala la kukojoa mara kwa mara ni sukari na chai.
Eh?
Ni sukari na chai. Maana yake ni kwamba kama una fistula, una tezi dume, kama una kisukari, yani hizo ndizo dalili kabisa za kukojoa mara kwa mara. Na ulipoenda hospitali walikuambia ufanyeje?
Emiso. Walisema hivi na kisukari nisile nani wali ugali mimi hivyo kwa jamani, kwa wali penyewe wataniua. Wali na maharage. Mzee hapa ukatizaji, yani kila
Hebu tufupishe maneno, tufupishe maneno. Ulienda hospitali ipi?
Kuna hospitali moja hapo nani wakasema tena nimeenda pale wakasema nisile wali ugali sijui ni
Fupisha maneno mama, ili tatizo limeisha. Kuna kliniki ya kimungu, ile tatizo limekwisha.
Yaani kliniki ya kimungu.
Kliniki ya kimungu, ukishafika pale tatizo lako limekwisha.
Tatizo Hizo.
Mimi nilikuwa
Ulikuwa mwanga tena mzee.
muhanga wa tatizo hilo.
Ah, muhanga, nikasema mwanga.
Kuna matatizo mengine huwa watu hatusemi. Ukujua najua kuwa ni kijana wangu, lakini sikukwambia. Pale wale ndio walionitibisha. Ningekuwa na hisia na za kuhisi nimerogwa na mimi, aidha ningemaliza mali zangu, lakini wale ni mabingwa wa tatizo hilo. Bila kupoteza muda.
Sababu najua mzee hiyo ukisema hivyo nataka kukuelewa, lakini kama sitaki kukuelewa kwa sababu bibi yake na huyu mara nyingi alikuwa akija hapa, mimi paka namwambia bibi yako unamwamini, maana bibi yake kila saa ananiangalia, nikipita ananiangalia, ana nia gani huyu bibi? Mpaka nikamwambia, nikampiga marufuku bibi yake na huyo asikanyage hapa.
Nisikilize.
Hiyo ndo amenifanyia hili jambo mzee.
Nasema hivi, narudia kusema, achana na ujinga na umbumbumbu. Unasikia? Mimi sijawahi kuzaa mtoto mpumbavu. Unasikia? Ni heri ukawa mjinga kuliko kuwa mpumbavu. Unanielewa? Swala la kurogwa, umerogwa, umerogwa kitu gani? Bibi wa watu akuroge, una nini cha kuroga? Akuchukue nini? Au atake nini kwako?
Si kile kiwanja cha kule.
Acha upumbavu basi.
Ne? Yaani unajua sawa. Tumesema
Nakwambia hivi, twende katika kliniki ya kimungu.
sawa.
Itamaliza tatizo lako. Achana na maisha nyingine.
Sawa.
Wasipotibu tatizo lako, basi mimi ndiye nitakuwa nimekuroga.
Basi sawa, mimi nakubali.
Unasikia?
Kliniki ya kimungu umesema. Sawa.
Kliniki ya kimungu wasipomaliza tatizo lako, mimi ndiye nitakuwa nimekuroga. Achana kuhisi bibi wa watu na muhisi masuala ya kipumbavu pumbavu hivi.
Sasa nakusikiliza mzee wangu, nakusikiliza.
Unanisikiliza ninachokwambia? Tusipoteze na muda, tuondoke. Au una kitu gani cha kufanya?
Sasa
Nini unafanya?
nilikuwa nataka hapa nijaribu kuna nini kidogo, lakini twende tu.
Kamwage mikojo yako twende.
Sasa hiyo sasa. Mwagaji huyo hapo.
Baba nishachoka, nishachoka. Yaani kila siku ya Mungu naenda ni kila siku ya Mungu naenda kumwaga mikojo yako.
Mama nani kamwage wewe, kamwage wewe. Wewe nani wewe, wewe, wewe. Wewe ndio mwenye mke, wewe ndio mwenye mke.
Kamwage na wewe, nishachoka.
Wewe ndio mwenye mke.
Nimeshachoka.
Unamuona?
Nimeshachoka.
Huyu anaenda kwao huyu.
Hebu fanya.
Hapa anatangaza mbele za watu, kamwage mkojo kamwage.
Nimeshachoka, nimeshachoka na wewe nenda kamwage kila siku ya Mungu niwe namwaga mimi mikojo yako.
Mama mkwe.
Mtu mzima kama wewe kamwage na wewe mikojo yako inakusubiri humo ndani.
Mzee, unanizuia, lakini nilikuwa nataka nionyeshe maajabu hapa.
Maliza hili tatizo limeisha. Leo limeisha. Hapana, leo limeisha.
Mzee sema unanizuia hapa.
Maajabu gani?
Hili tatizo litakuwa limeisha.
Maajabu yalikuwa yanatokea hapa.
Maajabu gani uoneshe?
Tatizo litakuwa limeisha.
Unaona?
Tatizo litakuwa limeisha.
Maajabu gani?
Mzee unaona? Unaona?
Maajabu gani?
Hebu mama.
Hapa nikiruka kichwa, hapa kwa mfano nikiruka kichwa.
Luka, kamwage mikojo.
Hapana, acha.
Unaona mwanatusi yake?
Nishachoka.
Tatizo limeisha kwa siku ya mama mkwe. Tatizo limeisha siku ya leo.
Oro wako niende sasa kule kliniki ya kimungu nikipona uanze oh baba nane utaona mimi ni mbaya wewe.
Limeisha.
Ubaya gani? Kamwage mikojo, yani usijimalize, kamwage mikojo.
Mama usifoke basi, usifoke basi. Mama usifoke basi.
Usijimalize, kamwage mikojo.
Kamwage. Kamwage.
Yaani wewe tulia.
Mama, tatizo limekwisha. Unasikia mama mkwe?
Mwaga mikojo.
Na mwaga kwa leo tu kwa taarifa yako na kwenda kliniki ya kimungu wewe.
Mwaga mikojo, usijimalize, kamwage mikojo na kusubiri humo ndani.
Mzee unaona? Kafungwa mimi mzee.
Mama, tatizo nasema hivi, kamwage.
Mimi nafungwa mimi. Mzee usiponizua mimi nafungwa.
Hebu nenda ndani
Mimi
Kamwage mikojo,
nikatoe.
nitafungwa mimi.
usijimalize, kamwage mkojo humo ndani na kusubiria babu
Hebu toa.
Wewe zako wewe mara ngapi na wewe ulikuwa ukojoaje?
wewe. Kamwage mikojo babu wewe, nakusubiri humo.
Wewe ulikuwa ukojo.
Hebu maliza twende basi.
Wewe ulikuwa ukojoaje? Wewe ulikuwa ukojoaje?
Mkojo nini? Mwanaume mzima
Maliza twende.
Ilikuwa ni kata yake wewe ulikuwa
kila saa unaenda kukojoa.
Maliza twende basi.
nani? Kwa taarifa yako nakwambia hivi,
Mwanaume mzima kila
Acha upumbavu basi.
nakwenda kliniki ya Kimungu.
siku unaenda.
Alafu nikipona mzee wewe nipeleke.
Nenda.
Wewe yaani kwa
Nenda baba, nenda. Kwani kuna mtu kakuzuia? Nenda.
tangaza basi.
Natangaza majirani wote na hapa hivi wajue.
Dokta,
Naam baba.
nimerudi tena.
Karibu sana baba.
Leo nimerudi nikiwa mtu mwenye afya.
Ndio, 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 ndio.
Nimemleta kijana wangu.
Oh, kijana karibu sana baba. Karibu sana, karibu sana.
Asante.
Ndio, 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 ndio.
Asante sana.
Eh, ndio. Kijana ana shida gani baba?
Yeye tatizo lake Usiku kucha halali, kukojoa tu, kukojoa tu.
Ndio. Ehe.
Sasa imepelekea ugomvi ndani, yeye na mke wake wanaliona ni tatizo kubwa kabisa kabisa.
Aha, mkojo.
Yaani nikaona kuwa mpaka kuitwa kwenda kufundisha, wasema twende, tatizo litaisha.
Ndio.
Natumaini hapa ndio suluhisho la tatizo lake.
Sasa mke wake ni yupi?
Mke wake ndiye huyo hapa.
Ah, dada ni wewe?
Ni mimi sasa hivi dokta.
Ah, salama kabisa. Karibu.
Asante.
Aise, pole sana.
Asante.
Sasa kuna shida gani hapa?
Yaani dokta, shida ni mume wangu mimi.
Eh.
Yaani silali usiku, silali hata kidogo. Yaani kila saa kutoka nje, kila saa kutoka, yaani hivi kila dakika, kila saa, yaani ni anatoka nje. Yaani kiufupi mimi, yaani mume wangu simfurahii ndani. Yaani kila siku ni hivyo, kila siku ni hivyo.
Mm.
Sasa mimi naweza kukaje na mwanaume wa design hii? Na mimi ni mwanamke, nimetimia kila idara.
Mm.
Naweza kukaa na mwanaume wa design hii?
Mm.
Kila saa kutoka nje, kila saa kutoka nje. Nikimwambia anaanza kuwa mkali. Oh, mimi sijui nimerogwa, mara sijui nimekuwa nakojoa, yaani mimi simuelewi kiufupi.
Mm.
Na mimi ni mwanamke nahitaji, kuna mahitaji yangu mimi nahitaji.
Aha. Ni kweli. Sasa ulishakwenda hospitali?
Hospitali nimeshaenda, ndo akasema bana, wewe una kisukari. Nikasema ah, kumbe ni kisukari.
Ah.
Basi ndio sasa mimi ninapotokaga nje, mimi sitoki nje kwamba natoka nje sijui nje pale sijui na mwanamke. Mimi natoka kwenda kuchimba dawa hospitali.
Ila usije ukawa wewe ni muangaji unasumbua watu usiku.
Ah, daktari, mimi nakwenda nini huyu kuchimba dawa, yani haja ndogo.
Mzee, mbona naona kama kijana wako kama anafanana muangaji hivi? Ni kisukari kweli?
Sukari, ni sukari.
Oh?
Ni mgonjwa kabisa, ni mgonjwa.
Sasa sikilizeni niwaambie, kama ni kisukari, hiyo tatizo ni dogo sana. Yaani mtu anapokuwa na sukari nyingi kwenye damu yake, sasa mwili unakuwa unakusanya maji sehemu mbalimbali, unapeleka kwenye figo, afa anakojoa kojoa ili sukari ifanyeje? Sasa mwili unakuwa na matumaini hayo, lakini sukari sasa haipungui hivyo. Kwa wewe ukitaka kulimaliza tatizo lako la kukojoa kojoa kwa sababu ya sukari, ni lazima uwe na mkakati ambao unarudisha sukari yako kwenye kiwango cha kawaida. Pale sasa ndio na mafigo na yenyewe yanafanyeje? Yanajitune sasa, yanajiseti vizuri. Sasa najua watu wenye changamoto kama hizi wanakuwa wameshakimbia huku na huku, sijui wewe hujakimbia popote kweli?
Nishaenda nani hapa nani Mgaraganza, nimetoka Mgaraganza nikaenda nani Ukerewe kwa mganga.
Wewe utakuwa umeshafika na Kasangezi wewe.
Tayari na penyewe kuna jamaa mmoja pale anaitwa nani huyu Harakei.
Kasangezi.
Kasangeze, kuna Harakei ni mganga na yeye nishaenda. Nikatoka hapo.
Sukari inatesa watu baba, inatesa watu.
Mpaka kwa mchungaji nani huko mwenye madarasa Ramani nimezunguka huko kwa wachungaji ombea wapi?
Sasa sikiliza ndugu yangu, wewe unanifahamu vizuri, na sisi hapa kwenye programu yetu ya kliniki ya Kimungu hapa hatuna mzaha na haya matatizo, ni mapepo haya.
Na ndio maana nimewaleta.
Umesikia? Leo unaondoka na hii package ya effective diet, na najua wewe unapenda kusafiri safiri. Kama ukisafiri ukafika Dar es Salaam umeishiwa, wewe fika pale Manzese Tip Top, kuna ofisi yetu ya effective diet.
Manzese hapo napafahamu.
Tip Top Manzese
People nani hapo napafahamu TikTok.
Tip Top pale Usangi House ghorofa ya pili, ukiishiwa watakupa. Nenda kafanye hii kanuni effective diet vizuri kwa uaminifu. Ndani ya wiki ya kwanza, wiki ya pili umekuwa brand new.
Na ndio maana nimewaambia tatizo limefanya nini?
Wewe unanielewa wewe?
Ninakusoma vizuri.
Na ukishapona vizuri ukatoe na sadaka kanisani.
Asante.
Tumemaliza baba.
Na mimi ndio maana nilitaka waje wajihakikishie wao wenyewe, wakasema
Hilo tu. Package yako shemeji, mume wako kuanzia leo. Wewe jiandae tu.
Abebe mwenyewe.
Atakuwa na kufyatua vibaya mno. Sasa hivi unafikiri atanyanyuka usiku?
Kwani nani kakwambia anabeba? Shikilia.
Chukua mama, chukua hii package yako ili ikamilike. Inatakiwa uwe na hii na hii asali mbichi, uwe na hii pressure masala na hii asali mbichi, ndio package imekamilika, effective diet. Kwa mtumie vizuri. Na wewe kama ulikuwa na katatizo ka homoni nini, ukifanya vizuri ni kunyosha hivi kama rula. Umesikia mama? Kwa baba hawa kuanzia hawa baada ya muda mfupi huku mikojo yote kukausha.
mimi sina
Umeme kama ulikuwa umepungua na penyewe uchapi kazi vizuri baba. Oh, huyu mama jipange. Imeisha hiyo.
mimi sina hapa kwa hapa.
Kuna mwenye swali?
Kliniki ya Kimungu.
Ajipange.
Kuna mwenye swali?
Ah, swali hamna,
Wewe ujipange.
Swali hamna.
jipange.
Kliniki ya Kimungu. Mimi sina wasiwasi, nimewaambia hata nyumbani kuwa tatizo limekwisha.
Ndiyo. Ni kufyatua tu.
Mimi nimepoteza mali ngapi hapa?
Ndiyo.
Laiti ningelijua kuwa uzima huko huko, nisingepoteza hata senti 5.
Ndiyo. Sawa sawa.
Singepoteza hata senti 5.
Ndio.
Kijana, shida imeisha. Mama mkwe.
Jamani.
Sawa.
Dokta, tukupe nafasi uhudumie wengine.
Nashukuru sana baba yangu.
Jamani, mimi nawashukuru sana.
Kila la heri dokta.
Halafu Mungu awabariki sana.
Amina, amina.
My friend, stay healthy, be productive.